Mtalifanya baada ya muda sio mrefu, ni wengi wanatamani kuwa nalo, lakini hawajaweza kwa sababu pia hawajaamua. Lakini kama wataamua kama nyinyi mlivyoamua, tunakwenda kuwa na nchi ambayo watu wake wanakaa kwa usalama, wanakaa bila migogoro, wanapanga mpango wa matumizi ya ardhi yao vizuri, na panakuwa hapana changamoto. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana nyinyi kwa maamuzi ambayo mmeyafanya kwa ushirikiano na wenzetu wa FZS ambao wapo wanaitwa ni Frankfurt Zoological Society, eh? Nimeipatia eh? Na mimi najua kidogo. Katika zoezi la hati za kimila ambazo mmepewa, kati ya vijiji 29 ambavyo vinatakiwa vifikiwe na mpango huu, hawa wenzetu wameshafanya vijiji jumla 22 vikiwemo hivi vitatu vya kwenu hapa. Mwapongeze sana. Mpaka sasa vijiji kama mlikuwa hamjui ambavyo kazi imefanyika, tuna vijiji vya Nyamisisi, Nyakiberekera, Ihalala, Singisi, Kono, Motukeri, Nyichoka ndio hapa eh? Nyanungu, Bukore, Bwitegi, Nyamburi, Bisarata, eh? Bisarara, wameandika Bisarata eh? Bisarara, Tamkeri, Bwikongo, Koreri, Machochwe, Manyata, Kitunguruma, Mbalibali, Nyamakendo, Getarungu, Nyasurura, Marerenga, Mererenga, Merenga, aha, Marasomote. Kwa kweli, kwa niaba ya serikali niwapongeze sana wenzetu ambao wamefanya kazi hii kubwa kwa kushirikiana na wananchi. Mtakumbuka kwamba kumekuwepo na migogoro mingi katika maeneo yanayopakana na hifadhi, lakini busara za Mheshimiwa Rais alielekeza badala ya kuwahangaisha wananchi kuwakimbiza kimbiza huku na kule, wanatakiwa wabakizwe katika maeneo yao, lakini wapangiwe mpango wa matumizi ya ardhi waweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo nyinyi ambao mnapakana na Serengeti, kupitia zile WMA zenu ambazo mmekuwa mkifanya nazo kazi, mmepata faida hii ya kupimiwa maeneo yenu ili muweze kuyatumia kwa matumizi mazuri na msiwe na mwingiliano na wanyama. Butiama, Bunda na Serengeti, eneo moja pale wanaita Kasambusa, watu mpaka wanauana kwa ajili ya ardhi. Sasa nyinyi hapa mlivyokaa hamtakiwi kuhakikisha kwamba mnapigana vita vya mapanga vya mishale kwa ajili ya ardhi. Kwa nini mpigane kwa ajili ya ardhi? Kwa sababu ya matumizi yenu kukinzana. Uongo kweli? Kwa hiyo niwashukuru katika hili ambalo mmeamua. Miaka ya nyuma kulikuwa na migogoro mingi ya matumizi ya ardhi kati ya wanavijiji, hasa nyinyi mnaopakana na hifadhi ya Serengeti, ambapo ilipelekea maeneo mengi kutotumika ipasavyo kwa maendeleo ya jamii, hasa wale wanaozunguka hifadhi zetu. Lakini kwa sasa matumizi yamepangwa, hapatakuwa tena na huo upinzani wa matumizi.
Ya kuwa wafadhili katika nchi yetu wenyewe, na ndio kitu ambacho mimi najivunia, kwa sababu leo mnapopokea hizi hati, Watanzania wengine watasikia, hata kama walikuwa hawaamini kwamba inawezekana, na wao pia watatamani iwe hivyo. Kwa hiyo mimi pia naomba nichukue nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Waziri. Swala la ardhi ni nyeti, na nadhani likikaa vizuri, kila mwananchi akajiona ana usalama, maisha yake hayatakuwa vile yalivyokuwa. Kwa hiyo wewe ambaye bado ulikuwa una wasiwasi, nataka nikutie moyo, nikwambie kwamba inawezekana na neema ipo tayari, na hakuna kitu unachoweza kumridhisha mtoto wako zaidi ya ardhi. Ardhi itakupatia maisha mazuri na kweli utakuwa Mtanzania kweli kweli. Kwa hiyo nawashukuruni sana pia halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa kuwa tumefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, Dedi pamoja na watu wengine wote na hata wa ardhi. Hatujawahi kuzuiwa kwenye mlango wowote. Kila siku tunakaribishwa Na tunajisikia na sisi ni Waserengeti.
Aliyevamia eneo la kijiji, tulishatangaza ndani ya mipaka ya wilaya ya Serengeti hakuna eneo la serikali ambalo ni pori utalivamia. Tulishakubaliana kwenye vikao vyetu kwamba ardhi ukiacha pori, mtu akakaa pale miaka zaidi ya 12 inakuwa ya kwake. Uongo? Lakini ardhi ya serikali, serikali ni nani? Ni mimi na wewe, si ndio? Kwa hiyo huwezi ukavamia eneo lako mwenyewe, sawa sawa? Kwa hiyo mtu aliyeingia kwenye eneo la serikali, hata kama lilikuta ni pori kama lile pale, ataondoka. Hiyo atafanya nini? Ataondoka. Na hilo atakayemaliza huo mgogoro wala sio sisi wala sio waziri wa ardhi, ni mwenyekiti wa kijiji.
Naitwa Jetruda Nyambura Jude. Najisikia furaha sana kwa kupokea leo hati, kwa kupata uhakika na kipande changu cha ardhi, kwa sababu kilikuwa na mgongano na mvutano kwa muda mrefu kati yangu na wafugaji. Walikuwa wakiingiza ng'ombe zigizaga, wanachunga, ukienda kuuliza unasema ili eneo sio lako wala huna nalo haki. Lakini leo namshukuru Mungu, namshukuru na waziri kutufikishia maazimio ya kupata nini? Hati miliki.
Kwanza kabisa kwa majina ninaitwa Juma Wambura, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Bokore. Kiujumla zoezi hili la ukataji wa hati miliki tangu lianze kwenye vijiji vyetu hivi, kidogo hapo nyuma lilikuwa na mtafaruku, kwa sababu wananchi wengi kwanza hawakuamini kama hizi hati zitakuwepo. Lakini kwa leo wakati hati hizi zimekuja, kila mwananchi ni kama amefarijika. Maana kiangalia kipindi cha nyuma hapo, wananchi wengi walikuwa wanajisevia maeneo ya wengine. Lakini kwa leo mwananchi yoyote ile atakapokuwa ameshashikilia hati miliki ya kwake, anakuwa na uhuru wa kulinda eneo lake. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza migogoro midogo midogo ambayo itakuwa inaingizwa na watu wengine. Hapo nyuma kumekuwepo na baadhi ya tuseme wafugaji wamekuwa wakiingia kwenye maeneo ya wakulima wa kawaida, lakini wanapokwenda kutafuta ushauri namna gani waondoke kwenye maeneo yale, inakuwa kama ni vita. Na ndio maana ulikuwa unasikia maeneo mengi unakuta ni magecho, aidha hata wengine kupambana kwa njia za silaha. Lakini kufikia hapo mpaka sasa hivi hati miliki hizi zimetoka. Kwa kweli sisi tumefarijika, kila mtu atakuwa na uhuru na kipande.